Mimi sijawahi kuzungumza hapa, sasa leo ndo ninazungumza.
Hivyo.
Nazungumza, mwenye kunisikia sikia, mwenye kunielewa elewe. Jamani, nilishai kuzungumza hapa swala la mwanamke. Yaani unajua mume anapooa, mwanaume anapooa ama mwanamke anapoolewa, wanajua kwamba hawa watu wawili wanakwenda kuyapanga mambo kwa pamoja. Jamani, wapo baadhi ya wanawake ni wafujaji, wafujaji, wafujaji wa mali za waume zao. Wafujaji kweli kweli, yani wafujaji unaweza kuwaita mufilis.
Vichuma ulete.
Yani unasaidia chuma ulete. Mwanamke wewe ni dhamana ya nyumba yako, wewe ni dhamana kwa mumeo. Sasa sio kwa sababu basi mume anao uwezo, ana vijisenti, vishilingi vimbili vitatu anavipata, basi ukipewa pesa mama wewe ndio wazitindimbua mama, wazitindinganya mama, unatumia we, unatumia we. Hata imetokea dharura pale nani huna akiba.
Ponda mali. Ponda mali kufa kwaje?
Habari ndio hiyo, ndio zao mama. Hasara roho, pesa makaratasi.
Nyie.
Asa pesa makaratasi leo zipo, kesho hazipo. Na ndiyo maana sasa hivi baadhi ya wanaume wanapitia kwenye wakati mgumu kutokana na anguko la kiuchumi, kwa sababu hawajapata pia wale wake sahihi wa kuwabeba pindi wanapopitia hali ngumu. Wengine wameamua kupambana hali zao, wameamua kukaa kimya. Lakini ninakwambia Rita pamoja na msikilizaji, wapo baadhi ya wanaume sasa hivi wanapokea vipigo kutoka kwa wake zao kwa sababu hawana fedha. Wapo wanaume wanapata manyanyaso kutoka kwa wake zao kwa sababu wako vibaya kiuchumi.
Naitwa mwanaume suruali una nini wewe? Unaweza ukania na sijui nilikubali vipi.
Na wakati yule bwana halipokuwa na pesa, yule mwanamke alikuwa anazitumia vizuri pesa zake, majina mazuri, majina matamu anamuita honey, sweet darling, hey babe, hasali, strawberry, raspberry, majina yote hayo anaitwa mume. Lakini leo yule mume amekuwa shubiri. Leo mume anamuita aloe vera, kweli? Kisa pesa hana.
Mchunga. Hivi unajua mchunga so.
Ndio unafanya unamfahamu vizuri.
Mume kawa mchunga, mboga chungu hatari.
Leo mume kawa mchunga leo. Wakati mwanzo mumeo wewe ulikopo unasema ndio suuzo la roho lako, leo amekuwa fundo, akukaba kooni leo kwa sababu eti amekwama kiuchumi.
Nyie.
Nyie wanawake, hebu acheni habari zenu. Unapoambiwa ukioa umepata kitu chema cha kukustiri, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Yaani mwanaume yeye yani unajua wanaume wanapambana ili mke apate kula, watoto wapate kula. Kama hivi imepita hidi mama, kuna wanaume baadhi hawajajinunulia hata nguo mwenzangu, lakini kamnunulia mkewe, kanunulia watoto wake. Sasa yule mwanamume aje akwame kidogo, ndipo atakapojua hajui. Mwanaume yule si alikopo asubuhi chai anapangiwa vizuri, tena anatengenezewa ile, yani ile staftahi yake inavyoandaliwa mama.
Ndio. Hatari.
Kwanza lile juisi la tende mama anatengenezewa juisi mama, imetiwa tende mama, imetiwa korosho mama, juisi imetiwa maziwa mama, imetiwa viiliki vya mbali mama.
Nyie.
Yule bwana mama ndo anapelekewa pale kabla hajatoka kitandani, staftahi hiyo.
Ndoa tamu.
Akitoka hapo mama anakwenda kukutana na chai nzito. Chai imepikwa, sio imechemshwa. Chai nayo na mapishi yake, chai imepikwa. Kwa sababu anajua huyu bwana akitoka hapa na kwenda kazini, akirejea anarudi na vifuko, mwisho wa mwezi mshahara unaingia na yeye ana fungu lake, mambo bulbul. Sasa hivi yule bwana mambo amekuwa sivyo. Asubuhi tena anafanya kukimbizana na masufuria ya uji yaliyobaki. Anafanya kumuuliza mke wangu vipi, chai hakuna? Chai hakuna. Umeleta sukari wewe hapa? Umeleta sukari? Katafute, leta chai tupike. Wakati mwanzo alikuwa analetewa kwa mahaba, naambia Mungu tulia. Pata kwanza staftahi hii.
Nyie. Kumbe mshiko mama.
Kumbe sababu ya pesa. Kwa hiyo na nyinyi wanamume muwe macho mnapowapenda hao wanawake mnaosema kwamba bwana mimi huyu hapa wa kwangu wa maisha nitadumu naye kwa raha na shida. Matokeo yake shida zinapokupata yule mwanamke anakuwa sio mwanamke, anakuwa jinamizi. Kama sio zimu likujualo halikuli likakwisha. Maana atakunyima chai mchana, atakufanya kwa kuwekea kijiugali kidogo. Wakati ushazoea ule upate vizuri, hakuambia maneno mazuri, uzungumze na mwenzako, umtie moyo, umpe chakula apate nguvu ili apate akili ya kwenda kutafuta kwingine. Lakini wewe ndio unafanya kumnyanyasa, na ndiyo maana sasa hivi ukiangalia asilimia takriban 60 ya wanaume wametumbukia kwenye ulevi. Si kwamba wanapenda, msongo wa mawazo.
Stress.
Wa ubani kamsababishia stress.
Akifikiria karudi nyumbani, pesa hana tena, anapitia wakati mgumu, yupo katika anguko la kiuchumi, wa kumpa mahaba nani? Yule mwanamume tena yule mke anafanya kumsema vibaya mbele ya watoto wake wenyewe, ambaye mwanzo yule mama alikuwa anamuita hani mbele ya watoto zake.
Nyie.
Watoto wafanya kucheka tu, wanaona aibu, wanaitwa baba yao, wanaona aibu wao. Lakini leo mmeliona baba yenu lilivyojinga hilo. Limekaa hapa tangu asubuhi, nakwambia.
Nyie.
Kazi yake kulala tu, lala. Baba utakula usingizi, nakwambia. Mimi chai napikia watoto wangu, utajijua mwenyewe, lala. Si unaona la kulala mwanaume mzigo wewe? Ha, tena zigo lenyewe la misumari hata ubebeki mwenzangu. Haka utajijua mwenyewe. Wanangu, njooni mnywe chai. Acheni habari zenu wanawake.
Mm.
Mnapoona raha kwenye kutumia wakati zipo, mkumbuke pia kwenye kulia pamoja na waume zenu wakati hazipo. Maana wewe tena hazipo mama, ndio kutwa na mashoga zako, mama mnashinda baa na hivyo vikoba siku hizi ndio imekuwa sababu, vikoba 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 na nyinyi. Sasa na nyinyi wanaume na wapani akili. Mwanaume, wakati unaitafuta hiyo pesa, unapoipata unatakiwa uishi. Sio unaishia, pesa zishaisha na wewe unaishia. Wakati huu angali unazo, ishi baba. Jipende baba. Jitoe outing kama mkeo anazingua, jinunulie nguo mpya na wewe, jinunulie marashi, jipeleke barber shop kajifanyie mapedicure, mamanicure, upendeze. Mwanaume ishi. Maana mwanamume anatafuta kwa jasho lake, lakini lile jasho mama anakuja kula mke, likishakauka lile jasho, mwanamke tena hata kumwagia maji, jasho si alipo basi amwagie maji walau apate kutota. Mwanamke muda huo hana. Mwanaume sikiliza, acha ujinga. Ishi sasa hivi wakati unatafuta pesa yako, ishi mwanaume. Enjoy yourself. Sijui unanielewa? Sio tu umekaa unatafuta, sawa, ushaambiwa utatafuta kwa jasho. Hilo jasho ndio unatafuta, hata usijifute. Ndio unuke majasho. Eh? Umekaa unatia huruma, ukiulizwa, oh, na watoto mimi nasomesha, acha ujinga. Unasomesha au unasomesha taifa zima au watoto wawili tu? Eh? Unashindwa. Mwanaume hajipendi akiuliza, oh, na mke mie mwenzangu napendeze mke wangu. Wapendeze mke wangu hiyo nini? Hao utakwenda kupendeza kaburini. Ishi baba. Ishi kabla hujaishia. Na tushobokee isiye kungunwa mwendo kasi.
Hatari.
Habari ndio.